Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ni Simba Sports Club Uchebe Online. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru bwana, mko vizuri vijana wa Mtita. Yani channel yenu inachuana na Uchebe Online. Lakini nyinyi namba 1, mimi Uchebe Online namba 2. Mko vizuri, nawaona sana kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye mambo ya michezo, maana mimi niko sana kwenye michezo. Yaani mimi ndo mchambuzi hapa kwa Karume, ndo mchambuzi namba 1. Mchambuzi namba 1 michezo kwa kijiwe chetu cha Karume hii. Na juzi nimepewa tunzo na mashabiki wangu hapa hapa wa Karume, wamenipa tunzo kuwa ni mshabiki namba 1 kindakindaki, ambayo huwa siegemei, siangalii upande. Ni mshabiki wa Simba, lakini katika uchambuzi wangu huwa naiambia kweli Simba na huwa naiambia kweli Yanga. Na pia huwa nawaambia ukweli mashabiki. Wanawaambia kweli waandishi wa habari. Ambayo wanaipamba sana Yanga kuliko Simba. Yanga hii tuijue kama Yanga hii ina miaka 25. Hata Ally Kamwe hajazaliwa, haijawahi kufika makundi klabu bingwa. Hii hamusemi nyinyi waandishi wa habari, na ndio maana mimi nimepata hiyo tunzo kwa mashabiki. Yaani Ally Kamwe hajafika miaka 25 tangu azaliwe mpaka leo hii hajawahi kuishuhudia Yanga inaingia makundi klabu bingwa. Yanga shirikisho ndio michuano yao, kwa sababu miaka ya karibuni ya Manji iliingia mara 2 na hii mara 3. Kwa hiyo mara 3 kaenda nusu. Kwa hiyo huku ni michuano yao. Aliyakuwa Al Ahly ya Sudani msimu ulioisha ilishika nafasi ya 3, wakaambiwa wakashiriki mashindano ya shirikisho, waligoma. Walisema ni bora kufungiwa kuliko kwenda kushiriki shirikisho. Wao ikabidi wakaongea na Piramidi, Piramidi ndio kaenda. Al Ahly wao wakaja klabu bingwa nao wameingia nusu finali. Sasa angalia hadhi ya mashindano ya klabu bingwa na ufinyu wa mashindano ya shirikisho. Al Ahly kagomea kwenda kucheza shirikisho. Sasa mimi nashangaa waandishi wa habari na wanayanga wenu kushanifahamu, mnakaa kifua mbele eti nusu nusu. Yaani mimi sawa, mimi nina robo ya nyama, yule ana nusu ya dagaa. Mtoto ataenda wapi kwenye nusu ya dagaa na nusu na robo ya nyama? Yaani hela niliyoipata mimi Simba, niwaambie, hela niliyoipata mimi Simba, hata Yanga achukue ubingwa, hela yangu niliyoipata mimi ya klabu bingwa haifikii. Msimu huu tu. Je, ningechukua ubingwa? Na inshallah panapo majaliwa kwa kocha langu Robertinho, mwakani nabeba kombe. Tena nabeba kwa kishindo, kwa sababu mara hii uwanja wa Mfalme wa Tano uligeuka kuwa msikiti dakika 20 za mwisho. Yaani ngoma zile, yani ndio mara ya kwanza Wydad Casablanca anaacha ngoma katika uwanja wake, anamwelekea Mungu, mpaka watoto walinyanyuliwa, wanawake walilia. Mungu atawapa. We dua zilizokung'utwa, dua zilizokung'utwa zile. Mungu ni mkarimu. Umeona? Akasema da, sawa wana Simba, game ilikuwa yenu, lakini hao wamelia. Kwa hiyo ngoja niwape. Kwa lakini mwakani Mwenyezi Mungu atatupa na sisi inshallah. Ila kitimu tuna timu nzuri kuliko hata Yanga. Kimafanikio tuna mafanikio makubwa kuliko hata Yanga. Na Yanga mafanikio tuliofika sisi Simba Sports Club hawezi kuyafikia ngo. Yaani mafanikio tuliofikia sisi. Sisi tumeacha gumzo Wydad pale Morocco. Usiku ule ule kocha anatimuliwa. Usiku kocha wa Wydad, kocha msaidizi kule moto tuliomshushia. Kocha msaidizi kaandika barua ya kujiuzuru. Yule kocha mkuu anaambiwa wewe hufai. Yaani Simba anatunyamazisha sisi. Uwanja wetu wa Mohamed wa Tano anatunyamazisha sisi. Kocha akamtimua usiku ule ule. Saizi nasikia tu analeta barua hapo anamtaka Robertinho na Mgunda. Hatuwapi. Hizo taarifa kama mnazo. Wanamtaka Robertinho na Mgunda. Kwa hiyo hii michuano umeona ina hadhi yake. Ni kweli Yanga kwa hadhi yake lakini amefanya vizuri. Ila kwa hadhi ya Simba umeona pia tumefanya vizuri. Kwa sababu ni michuano yenye hadhi tofauti. Umeelewa? Kuna hadhi ya shirikisho na hadhi ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa hizi michuano huwezi kuifananisha. Hata ukiangalia zile timu zilizoingia nusu finali za klabu bingwa, hebu ziangalie. Au zilizoingia nusu finali, kuna Wydad, kuna huyu Al Ahly, kuna Wydad Casablanca, kuna Esperance ya Tunisia. Umeelewa hizi timu? Yaani hizi timu Kila mmoja anaweza kuchukua ubingwa. Yaani hizi timu yoyote atakayechukua ubingwa huwezi kushangaa. Lakini angalia huku shirikisho timu zinaingia nusu finali. Yaani mpaka leo useme nani atachukua ubingwa, huwezi kujua nani atachukua ubingwa. Umeona? Yaani lakini hizi Wydad akichukua ubingwa huwezi kushangaa. Lakini huku Yanga akichukua ubingwa ni mshangao. Yule Marumo akichukua ubingwa ni mshangao. Umeona? Kwa maana hiyo ndio ukubwa na hadhi ya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo waandishi wa habari mimi nawahusia tu. Hebu mkizungumza hii michuano ya soka barani Afrika, izungumzeni kwa hadhi yake. Unajua sio aibu ndogo kuwa wewe ndani ya miaka 25 hujai kuingia makundi ya klabu bingwa. Na huyu mwamba, umeona mwamba Simba ndani ya miaka hii ya karibuni kaingia mara tatu na kafika robo. Na robo yenyewe msimu nyumbani moja, ugenini moja. Tumetolewa kwa sheria tu za soka. Kwa maana hiyo lazima Simba tumpe hadhi yake. Ila kwa sababu tunajificha katika kichaka cha Yanga. Unaona? Tunajificha, unajua timu ndogo inakuwa ina nini? Inapambwa sana ili ifikie timu kubwa. Simba hii saizi inaenda kwenye, umeona? Kwa hiyo michuano bado iko mbele yetu. Mwezi wa 8 tunaanza Super Cup. Kwa hiyo mimi naipongeza Simba yangu. Yaani katika jambo ambalo sijaumia, sioni huzuni. Umeona? Kwa sababu Simba imetolewa robo, kwa sababu lakini pia nimeiona, nimefurahi Simba naiona iko wapi. Yaani Simba inakuwa. Yaani kipindi cha nyuma, yaani unacheza na Wydad Casablanca, unamfunga hapa goli moja, anaenda kupiga kule goli 6. Hata huyu aliyomtoa huyu, walioshindwa jana kumfunga nyumbani kwake. Huyu Wydad kampiga 6. Umeona? Hata huyo Yanga yenyewe unaoiona hivyo imepigwa pale pale uwanja ule ule na Raja Casablanca goli 6-0. Lakini waandishi wa habari hamzungumzi katika timu ambayo imeshika nafasi ya pili kufunga magoli mengi katika raundi ya makundi ni Simba, kumfunga yule nani Horoya goli 7. Lakini Yanga anashika nafasi ya tatu kwa kufungwa magoli mengi na Raja Casablanca goli 6 hatua ya makundi. Lakini hao wenyewe hamyazungumzi. Hebu waelezeni kana Ally Kamwe, kwa sababu bado wadogo, watoto wadogo. Kama nyewe Mtita TV mmekuwa na mambo mnayo, umeona? Yachukueni maneno muwaeleze kina Ally Kamwe, wajue jinsi gani Simba imepambana. Leo hii mafanikio ya Yanga kufika hiyo nusu ya dagaa, umeona, ni mafanikio ya Simba. Yaani Simba ndio Yanga iwe mzuri, lakini tujue tu kama Yanga naye msimu huu alianza huku kwa klabu bingwa, umeona? Na unaangalia sasa katika huyu Yanga katolewa na timu gani? Katolewa na Al Hilal. Umeona? Renki ya Al Hilal na Yanga vitu viwili tofauti. Lakini renki ya Al Hilal hii haijaingia robo. Simba imetolewa na nani? Imetolewa na Wydad. Huyu Yanga kacheza na timu gani? Kama Yanga ingekuwa mzuri ingemtoa Al Hilal. Kwa hiyo Yanga bado ni kibonde. Ndio maana nakwambia vipi tofauti ya michuano ya shirikisho na michuano ya klabu bingwa. Leo Al Hilal ingekuwa kule ingechukua ubingwa. Umeelewa? Wydad ingekuwa kule ingechukua ubingwa. Hata Simba hii ya msimu huu ingekuwa kule tungechukua ubingwa, kwa sababu sisi tungekutana nusu finali sisi na Simba nyumbani, si 1-1, Aziz Ki alirudisha ugenini tulitoka 1-1. Haya nyumbani nilimpiga ngapi alipokuja Robertinho? Yaani ndio tushaingia makundi ya shirikisho na mimi. Si nimempiga 2-0, nani angeenda finali? Kwa hiyo maana hata mimi ningeangukia kule kwa Simba yangu hii ningechukua ubingwa. Kama mechi ya ugenini nilitoa 1-1 na Yanga. Mechi ya nyumbani msimuni nimepiga goli 2. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nasema tu, hebu siku moja tengenezeni, umeona, kijiwe kinachoitwa Busati la Uchebe Online. Umeelewa? Hapa kwa sababu nimeanzisha busati langu hapa, busati la Uchebe Online. Nije niwafundishe vijana mpira uko vipi, mpira una viwango. Simba hii ni Simba ambayo kwa Afrika Mashariki tunatakiwa Simba hii tujivunie na Simba. Yaani ukiafrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati, mpaka Kongo huko, mpaka wapi, Sudani huko, timu iliyofika mbele zaidi katika mashindano ya kafu ni Simba. Robo finali, hakuna timu iliyofika robo finali Afrika Mashariki na Kati. Kuna timu gani nitajie? Haya ndo mashindano ya wanaume. Tuache yale shirikisho Farabati. Farabati hata mwaka jana alicheza na Simba Queens. Au Farabati hajacheza na Simba Queens pale Morocco. Sasa hao ndio mashindano yao. Umeona? Kwa hiyo Lazima muelimishe vijana. Wanatuletea vurugu sana mjini. Yaani vijana wanatuletea vurugu. Unajua siku zote limbukeni akipata inakuwa ni mashaka. Lakini mimi pia la mwisho niwapongeze mashabiki wangu wa Simba, wametulia. Yaani hata kama Simba imetolewa, lakini wametulia, wameonyesha ule moyo wa kuipambania timu yao, na wachezaji wameonyesha mafanikio yao, viongozi wameonyesha mafanikio yao. Ila cha mwisho mimi nawapongeza viongozi wangu. Nimeangalia katika kurasa za usajili. Siwezi kuzisema zote hapa kwa sababu bado kipindi chake hakijafika, lakini nimeona kwa sababu mimi huwa naongea ongea naye kina Ahmed Ally, kina Treageni, kuna vitu wamenionyesha. Umeona? Kwa hiyo nimeviona vitu kidogo. Alhamdulillah, hata mimi mwenyewe ndio maana saizi nafurahi kama mwakani, umeona, tunaweza kuchukua ubingwa, umeona, kuanzia mtoano mpaka tunafika fainali. Yaani tutafunga nje ndani, nje ndani, nje ndani, kwa sababu cha kwanza nataka niwadokolee tu katika usajili. Fei Toto ndani. Fei Toto ndani. Kweli vile. Hii hamna kupepesa hii. Fei Toto tayari nimehakikishiwa kabisa jezi namba 6 ipo na amesaini miaka 4 Simba Sports Club. Na wengine nitawataja kidogo kidogo, lakini kwa leo namtaja Faisal Salum Fei. Mali ya Simba halali.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.